Mtazamaji wa East Africa, pamoja na mambo mengine, wilaya ya Kiteto kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Jumuiya ya Wazazi wamekutana, wameungana pamoja kuona namna ambavyo wanaweza wakapunguza vitendo vya ukatili, na wamefanya kongamano la maadili ili kupunguza madhara yanayoendelea kujitokeza hapa Kiteto. Na leo hapa takuwa na mbunge wa vijana taifa Asia Halamga. Mheshimiwa, habari za sasa?
Salama kabisa, habari za mchana.
Shwari kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaendeleaje mheshimiwa?
Mimi binafsi naendelea vizuri.
Amani tele.
Iko sana.
Naam, mkoa wa Manyara ni moja kati ya mikoa iliyopo hapa nchini, lakini unatajwa tajwa kuwepo kwa viashiria ama changamoto za ukatili, lakini ni zao la mmomonyoko wa maadili. Nini kinachopelekea mkoa wa Manyara kutokea hivyo?
Sina hakika sana kama kwenye hilo ni zao la mmomonyoko wa maadili, sina hakika sana. Lakini ninachokifahamu kuna tabia za ukatili wa kijinsia kwa maana ya ubakaji, lakini ubakaji, mauaji, ulawiti. Na nichukue tu nafasi hii kuendelea kupongeza jitihada za serikali, lakini za kwetu sisi wenyewe, na kubwa zaidi Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kuona na kukemea, lakini pia kuchukua hatua kwa wale ambao wameweza kuthibitika, wamechukuliwa hatua. Lakini bado jitihada zinaendelea, kwa sababu tabia fulani ikishaingia kwenye jamii pia haitoki kwa siku moja. Kwa hiyo tunapambana na hiyo hali ili iwe haipo kabisa. Na ndio maana serikali inafanya, sisi wanasiasa tunafanya, na haswa leo ukiangalia Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wazazi imefanya tena imefanya kwenye sehemu yenyewe, kwa sababu wanaofanyiwa vitendo hivi wengi ni watoto. Lakini matukio ambayo yanatokea nyumbani watoto pia wanashuhudia. Kwa hiyo kwa watoto hawa kupewa elimu, kujitambua, kupewa uwezo wa kuwa jasiri kwamba unapofanyiwa jambo fulani una uwezo wa kwenda kusema hata kama ni kwa siri, lakini usilifiche. Jambo hili, jumuiya hii imefanya kazi kubwa sana ya kuleta ujumbe kwa watu ambao ni sahihi. Kwa mimi nawapongeza jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi.
Unaopongeza sana.
Ndio.
Moja kundi kubwa ndani ya jamii na ambalo linatuhumiwa ni kundi ambalo unaliongoza wewe kama kiongozi wao. Unadhani kwa nini vijana wanaonekana kuwa na changamoto hiyo na si wazee au wakina mama, hasa vijana? Why vijana?
Hapana. Jambo hili halitokei kwa vijana pekee.
Sio vijana pekee, hata wazee wako wanabaka.
Sio vijana peke yake. Linatokea kwa watu wazima zaidi. Ni mara chache sana kukuta kijana kalawiti ama kijana kabaka. Wapo, lakini sio ndo wao ndio kinara.
Ndio kipaumbele au kinara.
Hapana, hapana. Kwa sababu kwanza vijana wa muda mwingi wako kwenye mishemishe za kutafuta maisha.
Wako busy, wako busy.
Lakini wazee wako nyumbani na wanaishi na hawa watoto wadogo. Ulawiti unatokea, yani mzee kikongwe, mtu mzima ameenda age, kwa hiyo yuko nyumbani na hayupo kama kijana yule ambaye siku nzima anahangaika na bodaboda, anahangaika na kupiga debe, akirudi jioni. Kwa hiyo kwa vijana ni wapo, lakini sio kwa kiwango hicho.
Sio kwa kiwango kikubwa.
Sio kwa kiwango hicho. Na ukicheki wanao umri sana ni kuanzia miaka 35, 40, 50 hapo. Hizo ndo kesi nyingi, kwa maana umri huo ni umri wa watu wazima, ni aged.
Ni aged.
Lakini kwa watoto kupata ujauzito ni mabinti wadogo, kwa maana ya wanafunzi. Na hili linafanywa na sehemu pande zote mbili, linafanywa na vijana lakini pia na wazee. Yeah.
Na unazungumza na East Africa, sisi tuna kampeni nyingi ambazo bila shaka umekuwa ukishuhudia. Unawaambia nini vijana hasa tunapozungumzia swala la maadili?
Mimi ninachoweza kukisema sio kwa vijana peke yake, naanzia na wazazi. Wazazi turudi kwenye misingi yetu ya Kitanzania ya kuwalea watoto vema. Tunajua tuna uwezo wa kununua TV. Umeme sasa hivi serikali imefanya kazi kubwa sana, umeme umekwenda maeneo mengi vijijini, lakini kununua TV kwa umeme kufika sio fursa ya kuharibu maadili. Kwamba unamwacha mtoto toka asubuhi Jumamosi kwenye TV kuanzia asubuhi mpaka jioni. Series zote, tamthilia zote mtoto anazo kichwani. Kwa Kwa hiyo wazazi turudi kwamba tunanunua vitu ni maendeleo, lakini tuwape watoto kwa kiasi.
Tufanye kwa kiasi.
Tufanye kwa kiasi. Lakini sehemu nyingine ni kwa vijana wenzangu. Vijana tu mimi niseme kwamba tuna kazi kubwa ya kulijenga taifa letu. Sitegemei kwamba ukibaka ikatokea umekamatwa una miaka 30. Sasa kama una umri wa miaka 30 ukakamatwa ukaongezewa 30, maana yake unatoka ukiwa ni mzee.
Ongezewa 30.
Nini kinafuata? Maana yake mtu akishafika umri wa miaka 60, kwenye Biblia nadhani ama hata kwenye Qur'ani, miaka hiyo ni tayari unaelekea kuondoka duniani, kwamba ukafanye mema sasa uachane na ya dunia. Sasa wewe hukutumia ujana wako. Kwa nini? Kwa kosa tu la kwenda kumbaka mtoto. Kwa hiyo mimi ni wasihi vijana tufanye kazi, tufate misingi sahihi ili tuwe kama wazazi wetu ambao wameishi kwa muda mrefu, miaka 60, miaka 70, miaka 80 kwa amani bila kubaka, walikuwa wakienda kutoa mahari. Yeah.
Ni kongamano la maadili ambalo limefanyika hapa Kiteto, na kubwa zaidi imeonekana kwamba changamoto ni kubwa ndani ya jamii. Leo tumekuwa tukishuhudia mambo kadha wa kadha, na wengine wanasema kwamba ni suala la kuiga umagharibi, jambo ambalo sasa limekuwa na changamoto kubwa. Kongamano hili limefanyika hapa Kiteto, na hii ni chachu tu ya kuweza kufikisha ujumbe kwa Tanzania ili kuweza kupunguza vitendo hivi vya ukatili vinavyoendelea hapa. Hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Jina langu naitwa Mohamed Chumvi. Kwa heri kwa sasa.